Lakini mpaka sasa michango ya wananchi ni 5,459,500 ambazo zimekusanywa, na matumizi yaliyofanyika hapa katika mradi huu ni 5,186,800 ambayo imefanyika. Lakini kwa hapa tulipofikia mradi huu halmashauri tumeshaanza kuzitumia zile ambazo zimeingia, na ndio tumeshaanza kwenye hatua za kumwaga jamvi, na kama mnavyoona mafundi ndio wako site wanaendelea na kufunga nondo.
Nimeelewa kwamba kuna milioni 5 za wananchi ambazo bado hazipo, sio? Hazijaisha
Hizo zimeshatumika mpaka zimetumika, zimebaki, yani tumekusanya 5,459,500.
zote milioni 5.
Tumetumia 5,186,800.
Kwa hizo milioni 5 za wananchi mmetumia kwenye kufanyaje?
Milioni 5 za wananchi tumetumia katika swala la matofali haya hapo unayoyaona ni wananchi, swala la mchanga ni wananchi, swala la maji ni wananchi, na mawe ni wananchi.
Na mawe na kulipa fundi mpaka kufikia level hii. Kwa hapa chini imelala milioni 5 ukitoa haya mawe na hizi nondo, si ndio?
Chini imelala milioni 5 ukitoa nondo.
Ukitoa nondo na kokoto.
Nondo na kokoto. Hivyo vifaa
Mawe haya ni ile hela yetu ya wananchi.
ya wananchi.
Kwa hiyo tunapiga jamvi, baada ya hapo tunanyanyuka juu.
Kwa sababu ni mategemeo yetu tukimaliza jamvi tunyanyue jengo kwa kukimbia. Kwa sababu tukishalifikisha jamvi kwenye zile kozi, jengo katika kozi zile mbili, ina maana fundi anaingia site kuendelea na kazi. Na ndio maana hata mkataba tulivyofunga kwa tunafunga siku ambayo ameanza kazi hii hapa ya kumwaga jamvi.
Kwa hiyo hapa mkataba ndipo utakapofungwa kuanzia.
Ndipo ndio siku aliyoanza hii ndio mkataba, ni siku aliyoanza kufanya kazi ndio tulioanza kufunga naye mkataba.
Kuanzia chini huku. Huku chini ni fundi mwingine.
Yaani
Huyu ni mwingine.
kuanzia chini ni fundi mwingine ambaye analipwa na nguvu za wananchi.
Ndio.
Lakini kuanzia jamvi na finishing huyo fundi analipwa na pesa ambayo imeingia katika kwenye account.
Unajua mimi wakati mwingine huwa nasemaga sipendi kufanya vitu vya yaani hivi kama utoto utoto hivi tunabahatisha bahatisha. Hapa tumetumia gharama kuja, alafu inakuwa kama tuna. Mimi hapa nilikuja hapa na nikawatahadharisha wananchi juu ya huu mradi. Wasema mmechukua milioni 10 na milioni 6. Hapa kwenye chini ni zaidi ya hizo fedha ambazo zimetumika.
Kwenye ile hela ya serikali kuu iliyoletwa waliomba wao kamati, wakaomba milioni 6 wachangie kununua vifaa vya viwandani.
Nilipokuja mimi hapa, walichoniambia, waliniambia tayari wamenunua bidhaa zote zipo ndani, kwa sababu pesa walionisomea mimi hapa ni fedha nyingi mno. Nikasema jamvi tu mmetumia pesa kiasi hicho? Wakasema hapana, tumenunua bidhaa zote za ujenzi mpaka kufika juu. Ndani ya, walinipa miezi mingapi? Mwezi mmoja. Ndani ya mwezi mmoja niko na mwenyekiti wa halmashauri, wakasema watakuwa wameshakamilisha kwa sababu vitu vipo ndani. Nilipozungumza pale kwenye mkutano wa hadhara kuwaambia wananchi juu ya tahadhari ya kuangalia mradi, nilijibiwa na mtendaji, nikaambiwa fedha hizo zote mheshimiwa, wananchi waelewe tumenunua vifaa vyote vipo ndani, kwa hiyo ni kuchukua na kufanya kazi. Sasa leo tukisikia afisa maendeleo unasema kwamba wamechukua tu milioni 6, na nilisomewa mimi fedha zilizotumika hapa, nikawatahadharisha wananchi kwenye mradi huu, na leo nilitegemea nitakuta wamepiga bati, hawajapiga bati. Unasema ni milioni 6 tu zimetumika, lakini kwenye msingi huu wote tuliokuja kwenye ziara ya mbunge walijifikiria ni fedha zote zimezama hapa chini kweli kwa kiwango hicho. Mmenunua nini? Tukaambiwa vitu vyote vipo. Kwa hiyo nilitarajia leo nitakuta mbao zimepigwa, bati zimepigwa, jengo linaingilika. Ndio tafsiri ya majibu nilopewa na watu waliokuwa wamekabidhiwa mamlaka. Jambo jingine walichosema, injinia hafiki huku. Na mimi nilikuwa sijui kama ndio injinia dadangu. Hafiki, anachelewa kufika. Kwa nini mradi unachelewa? Injinia haji na hivi na hivi. Kwa hiyo hapa kuna shida.